Mume wangu, nimekuita hapa kwa sababu nataka kuomba msamaha. Kiukweli, niseme tu nimekosea. Nimeona makosa yangu. Natambua ni kwa nini niko hapa. Naomba nisamehe. Najutia kwa vitendo vyote ambavyo nimevifanya. Najua nikitoka hapa, sijui kama nitatoka niko hai ama nitatoka tayari nimekwisha kufa. Lakini pia ningepata chance ya kuweza kumwomba Emily msamaha.
Mimi nilishakusamehe hata kabla hujaniomba msamaha, kwa sababu nilijua hujui utendalo. Sasa hebu angalia mahali ulipojiingiza. Familia yetu imesambaratika, na ni kwa uzembe wa nani? Ni wa kwako Mangre. Nilikuheshimu, nikakubali kwamba ukae sehemu ambayo nikawa najitahidi kila unachokitaka, najitahidi niweze kupata wewe pamoja na mwanangu. Leo imekuwa nini?
Naelewa mume wangu, nakuelewa vizuri, lakini tayari maji yalishamwagika na hayawezi tena kuzoleka. Mume wangu, tafadhali, ninakuomba unisamehe. Angalau basi hapa maisha yangu yaweze kuwa marahisi, kwa sababu najua kabisa nimesamehewa. Na nitakapokamilisha kumwomba Emily msamaha na Ethan, nadhani sasa naweza kutumikia kifungo kwa amani.
Unajua ni nini ninachojiuliza? Najiuliza, hivi kweli nilikukosea nini kikubwa namna hiyo? Ni nini kikubwa namna hiyo ambacho nilikukosea? Mangre, nilikupenda. Nilitumia moyo, akili na kila kitu kuweza kuilinda familia yangu. Lakini leo familia yangu imeanguka, imepotea. Leo tumetawanyika. Mtoto wetu ni hashikiki, mapombe mapombe na yeye. Haya ndio maisha tuliyochagua.
Nadhani mimi nilikosea. Nilikosea hata kulea. Nilikosea katika kila kitu. Nisamehe mume wangu. Hivi tayari si nilishakwambia kwamba nitakupigia simu pindi nitakapokuhitaji hapo ofisini? Sijui ni nini ambacho umekuja kukifata, kwa sababu sikumbuki kama nilikuandikia barua ama nilikupigia simu ya kwamba nakuhitaji tena hapa. Eti Naomi, mimi nadhani mimi na wewe tulishamalizana. Subiri mpaka nikupigie simu, ama kama nakuhitaji nitakuandikia barua ama email. Tafadhali, nina mambo mengi sana ya kufanya katika ofisi yangu. Bosi, naomba nisamehe. Kwa kweli siwezi kukaa nyumbani. Naomba nisamehe. Naomba tumalize tofauti zetu. We ni mwanamke mwenzangu. Unaelewa huko nje kulivyo kukavu. Yaani hata ukijaribu kutafuta kitu chochote, huwezi kupata. Tafadhali. Bosi, naelewa nimekosea. Jeuri, kiburi, madharau ndiyo yaliyoniponza. Bosi, naomba nisaidie. Usiniache hivi. Tafadhali. Kama ungelijua hili tokea siku ya kwanza nilipokuwa nakwambia, unafikiri tungefika huku? Naomi, mimi ni mtu mzima, nina akili timamu. Naelewa dhamira yako ilikuwa ni nini. Nilipokuja kuajiriwa hapa, kabla haujagundua kwamba mimi mume wangu ndo mwenye hii kampuni, nadhani ulitamani sana nifukuzwe kazi. Ndio maana ulikuwa unanifanyia makusudi katika kila kitu ninachokifanya. Unakumbuka ulifanya nini? Ulifuta design zangu. Nilijaribu kukwambia, lakini ulizifuta kwa makusudi. Najutia makosa yangu bosi. Naomba nisamehe. Tafadhali bosi. Najua kwamba sikuwa mtu mwema. Najua kwamba mambo niliyoyafanya kwa kweli hayawezi kuzuilika, hayawezi kusameheka. Bosi, nisamehe kwa hilo. Sijui nisemeje tena. Lakini kiukweli najua nimekosa. Tena nimekosa sana. Tafadhali, tafuta sehemu katika moyo wako ya kuweza kunisamehe. Sina njia nyingine zaidi ya hiyo. Sasa, ili tuweze tusije tena tukazozana mimi na wewe, nenda kaniandikie barua. Ni vitu gani ambavyo umevifanya na kwamba unaapa hautovifanya tena, na ikitokea umevirudia katika hivi kampuni, wallahi tena andika kabisa kwamba kazi utakuwa hauna, kwa sababu mimi napenda tufanye kazi katika mazingira ya amani. Napenda tujitume na tufanye kazi kwa bidii.
Sio kwamba yani mtu anafanya tu ujinga, anafanya tu ujinga vile anavyotaka. Ofisi haiendeshwi hivyo. Vipi Maki, unaendeleaje? Habari ya kwako? Pole kwa changamoto ambazo zimekutokea. Maki, nimekaa lakini nimeona nikikaa bila kuja kukusalimu, kwa kweli najisikia vibaya. Nakumbuka jinsi ambavyo ulivyokuwa unanisaidia. Nakumbuka namna ambavyo tulivyokuwa karibu. Kwa hiyo nimeshindwa kukaa tu. Ndio maana niko hapa leo kukusalimia. Najua mara ya mwisho ulinifukuza na hukutaka kuniona. Sikuwa na njia.
Kwa kweli nashukuru hata kwa kuja kuniona. Hapa ni moto jehanamu. Yaani wakati mwingine wananipiga. Wananipiga kiasi kwamba hata siwezi kusema. Ninabaki na mawazo wakati mwingine, yani hey, jamani wewe, jamani. Yaani kama ningejua gerezani ni kugumu namna hii, nakwambia tena, ningekaa kwa adabu, ningekaa kwa adabu. Nilikuwa napata pesa nzuri tu, kitu kidogo sana.
Pole Maki, nakuelewa. Kwa nini usiongee na aliyekushtaki akaweza kukupunguzia mashtaka, angalau akaweza kukusaidia hiyo miaka uliokaa huko gerezani, uliopangiwa kukaa gerezani iweze kupungua? Mimi nadhani ni binadamu, watakusikiliza na kukuelewa vizuri kabisa. Maki, hebu angalia namna ulivyochoka. Unaweza ukanituma hata mimi nikaweza kuongea naye nikakusaidia.
Unafikiri kwa namna anavyonichukia kweli anaweza kunisamehe? Hey. Yaani kama ningekuwa najua ni matatizo haya, kumbe mtu nilikuwa napigishana naye kelele ndio wenye kampuni, wana pesa, walikuwa wananilipa mishahara na bado nilifanya ujinga. Mimi nadhani nastahili hii adhabu, nastahili hii adhabu kabisa ili niweze kujifunza. Jeuri yote imekwisha. Kuna watu wabaya huko gerezani. Baba yangu, umerejea tena? Vipi hali yako? Naona leo tena umeamua kuja kunisalimu. Nimefurahi sana. Nyumbani wazima? Wazima kabisa Ethan. Nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa na maongezi na wewe. Maongezi ambayo ningependa kuyaongea ili uweze kunielewa. Najua naweza nikawa nimechelewa kuweza kuja kukueleza hili, lakini nadhani Mungu ana makusudi yake na ndio maana limeenda kutokea wakati huu. Ethan, umekuwa kijana bora kwangu na kila wakati tumekuwa tukikaa karibu na kushirikiana mambo mengi. Ni kweli baba, tumeshirikiana katika vitu vingi sana na nakuheshimu kwa sababu umenilea vizuri. Umekuwa mlezi bora kwangu. Hukujali kwamba mimi ni sio mwanao. Ulinijali kama ulivyomjali Carlos baba. Na wakati mwingine niliona mapenzi pia yanazidi kwangu zaidi, na ndio maana mama alikuwa anajaribu hapa na pale kuweza kuleta mambo ambayo yatatufanya tuweze kutawanyika, lakini bado ulionyesha upendo wako kwangu. Ni kweli Ethan, lakini nataka utambue kitu kimoja, kwamba wewe ni zaidi ya Ethan kwangu. Wewe ni kama Carlos wangu, wewe ni Ethan wangu. Unajua mimi nilimjua mama yako, na mama yako alikuwa na mtoto mdogo ambaye ni wewe. Alikimbia na hakutaka kukaa karibu na mimi. Kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yalitokea, lakini nataka utambue wewe ni mtoto wangu. Ulimjua mama yangu? Ulimjuaje? Alikimbia? Mbona sikuelewi?